Kamala Harris alizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari akiwa pamoja na Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo. Mapema mwezi Machi, Akufo-Addo alisema kwamba wafanyakazi wa shirika la kimataifa la fedha huenda likaipa Ghana mpango wa mkopo kwa bodi yake ya utendaji ifikapo mwisho wa mwezi huu. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Harris pia alitangaza msaada wa dola milioni 100 kusaidia kuzuia mzozo na juhudi za kuleta uthabiti huko Benin, Ivory Coast, Ghana, Guinea na Togo.
To help address the threats of violent
Kusaidia kushughulikia vitisho vya ghasia zenye msimamo mkali na ukosefu wa uthabiti, leo napenda kutangaza msaada wa dola milioni 100 kwa Benin, Ghana, Guinea, Ivory Coast na Togo. Wiki iliyopita Rais Joe Biden alitangaza mpango wa mkakati kwa pwani ya Afrika Magharibi kama sehemu ya mkakati wa Marekani kuzuia mzozo na kuhamasisha uthabiti. Leo ufadhili na tangazo hili ambalo nimelitoa itasaidia utekelezaji wa mpango huo na kushughulikia utawala, usalama na masuala ya maendeleo katika eneo hilo.
Washington pia itampeleka mshauri nchini Ghana kutoka ofisi yake ya kiufundi ili kusaidia nchi hiyo kuboresha uhimilivu wa deni na kusaidia katika ushindani soko la deni la serikali, ofisi ya Harris ilisema. Ghana ilishindwa kulipa kiasi kikubwa cha deni lake la nje la takriban dola bilioni 29 mwaka jana, wakati malipo ya riba na mfumuko wa bei ulipanda, na bado inahitaji kufanya mashauriano kupata suluhisho kwa wamiliki wa kimataifa binafsi wa bondi na wakopeshaji. China ni mkopeshaji mkubwa sana wa Ghana huku ikiwa na deni la takriban dola bilioni 1.9. Wizara ya fedha ya Ghana ilisema wiki iliyopita kwa ilitarajiwa kupata uhakikisho haraka sana kufuatia mikutano yake nchini China.
I'm pleased to state that.
Nimeridhishwa kusema kwamba makamu wa rais ameahidi uungwaji mkono wa Marekani katika ajenda hii ya mageuzi. Ni mageuzi haya ambayo yatatupa fursa ya kupata mafanikio makubwa kutokana na rasilimali zetu za asili nyingi sana, kutuwezesha kuwa na msingi thabiti wenye maana kwa kipindi kirefu cha uchumi na uhusiano wa kibiashara na Marekani.
Harris alitembelea studio ya mziki mjini Accra ambako alijiunga na waigizaji Idris Elba na Sheryl Lee Ralph. Wakati akitembelea studio ya Vibrate, Harris aliangazia lugha ya kimataifa inayohusika katika kuandaa muziki kutoka kwa wasanii vijana wa Kiafrika.
What is happening here is changing the way people
Kinachotokea hapa ni kubadilika jinsi watu wanavyofurahi wenyewe na nadhani wanavyojielezea. Kuna mengi sana kuhusu uwezo wetu wa kupokea muziki, ni kuhusu kuipokea lugha ya kimataifa, na hicho ndio tunakifanya hapa. Unazungumza kwa njia ambayo kote duniani watu wanakusikia, nyimbo ambazo zimejikita katika dhana kama vile uhuru.
like freedom.
Mwigizaji Idris Elba anasema ziara ya makamu rais katika bara hilo inakuza ushirikiano na uwekezaji.
I think it's a great significant
Nadhani ina umuhimu mkubwa, ni ishara nzuri makamu wa rais kwenda Ghana, kwenda Africa na kuwepo na mwingiliano, unajua, kuionyesha dunia kwamba kwa hakika ni sehemu nzuri kuiangalia katika misingi ya ushirikiano na uwekezaji.
look at in terms of partnership and.
Makamu rais ni mjumbe muhimu katika utawala wa Rais Joe Biden kuitembelea Africa mwaka huu na atakwenda hadi Tanzania na Zambia wiki hii. Ziara yake ni sehemu ya juhudi pana za Marekani zinazofanywa wakati China na Russia wamekita maslahi yao kwenye bara hilo la Africa. Khadija Riami, VOA, Washington.